Msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa katika Ikulu ya Marekani, Brian Hughes, amesema ni hatua muhimu itakayosaidia kuituliza Uturuki ambayo ni mshirika wa Marekani pamoja na washirika wengine wanaoshirikiana katika mapambano dhidi ya kundi la ISIS katika eneo la kaskazini mashariki mwa Siria. Kwa upande wao, Wakurdi wa kundi la SDF nchini Siria pia wameupongeza ujumbe wa kiongozi wa Kikurdi Abdullah Ocalan aliyeko gerezani wa kulitaka kundi lake la wanamgambo liweke chini silaha na kulivunja kundi hilo kama sehemu ya jitihada mpya za kuumaliza mzozo wa muda mrefu wa karibu miongo minne kati ya wanamgambo hao na serikali ya Uturuki, mgogoro ambao umesababisha vifo vya maelfu ya watu. Kiongozi wa kundi hilo la Wakurdi la Syria Democratic Forces SDF, Mazlum Abdi, amesema ameupokea wito wa mwanzilishi wa kundi la PKK kwa furaha kubwa. Amesema anaitazama hatua hiyo kuwa ni chanya kwa sababu inahusu amani. Wakurdi katika eneo hilo wanatumai kuwa kumalizika kwa mzozo kati ya PKK na Uturuki pia kutamaanisha mwisho wa mzozo kati ya kundi la Wakurdi la Syrian Democratic Forces SDF na makundi yanayoungwa mkono na Uturuki nchini Syria. Iraq pia imeukaribisha vyema wito wa mwanzilishi wa kundi la PKK wa kulisambaratisha kundi lake la wanamgambo wa Kikurdi. Imesema hatua hiyo itaimarisha uthabiti na usalama wa eneo hilo. Katika ujumbe wake kutoka jela iliyopo kwenye kisiwa kilicho karibu na Istanbul, Ocalan alisema chama cha PKK kilichopigwa marufuku nchini Uturuki kinapaswa kufanya kongamano na kuamua kulivunja kundi hilo. Tamko la Ocalan lilisomwa na wawakilishi wa chama cha Wakurdi cha DEM mjini Istanbul siku ya Alhamisi. Ujumbe kutoka kwenye chama hicho ulimtembelea Ocalan jana asubuhi katika jela iliyopo kwenye kisiwa cha Imrali katika bahari ya Marmara. Miongoni mwa wajumbe hao alikuwemo Ahmed Turk ambaye alihusika katika mazungumzo na Ocalan miaka iliyopita.